Mambo vipi?
Bwana, mimi niko vizuri.
Kabisa.
Ah, safi kabisa. Jumapili leo imeenda vizuri kwangu, niko vizuri, namshukuru Mungu. Niko kwenye himaya yangu hapa Kawe kwa bulldozer. Leta maneno.
Bwana, mafuriko ya paredi la CRDB Benki. Wanyama baada ya wenzao jana kufanya, leo mnyama naye anafanya, bado hajamaliza, lakini ni kama amefanya mafuriko na unyama mkubwa bwana katika jiji la Dar es Salaam. Kwa upande wako?
Nimewahi kushuhudia paredi lakini ila Simba ni kiboko. Unajua Simba hajachukua ubingwa misimu mitano. Lakini Simba kwenye jambo lao hasa katika masuala kama ya paredi, Simba ndo waanzilishi. Unajua wengine wanaigaiga tu, wanaigaiga. Lakini pia umeona Simba ametangaza jana mara baada ya tu mechi kumalizika ndo akatangaza kwamba tutatokea zetu airport, tutoka airport wataingia Tazara, kutoka Tazara watapita pale Buguruni, kutoka Buguruni pale watasema wakaenda Karume Ilala pale, wakasema wataenda Kigogo kule, afu watashuka zao Jangwani, alafu wataenda Msimbazi, then wataelekea za wapi? Coco Beach kule. Unaona ruti yao ilivyokuwa ya kibabe. Sasa wenzao juzi wamefanya ruti ya kwenda eti Msimbazi tu. Wametoka TFF Karume, alafu wakaenda wakaishia Msimbazi, wakarudi zao Jangwani. Sasa unajiuliza maswali, ilikuwa ni paredi ama ilikuwa ni kwenda tu kuchezea mafuta? Yaani jana Yanga Afrika walikuwa wanachezea tu mafuta.
Ndio.
Walikuwa wanachezea tu mafuta. Leo Simba ndo wameonyesha paredi inavyokuwa. Kwanza picha linaanza Irizar.
Eliza.
Picha linaanza paredi la Irizar.
Eliza mbili.
Irizar mbili pale, wachezaji wanakula zao viyoyozi, choo ndani kwa ndani, juisi ndani kwa ndani, na ukitaka chai unajipashia. Oya, Irizar la kibabe kabisa. Alafu mashabiki wakafurika wako nyuma ya Irizar.
Bwana.
Chama kuna muda akaona kama Irizar ikimbii sana kwa sababu ya foleni, akashuka akapanda pikipiki. Unajua Chama kuna muda alishuka akapanda pikipiki. Unajua kwa sababu gani? Ameona vibe la mashabiki wa Simba nje.
Ndio.
Simba ndo timu yenye mashabiki loyo. Mashabiki loyo ni wale mashabiki ambao wana utu kweli kweli na wana uchungu na wana mapenzi ya dhati na timu yao.
Ndio.
Imagine wamechukua kombe la CRDB walivyofurika pale, wanavyohakikisha wachezaji wao wanapata furaha, wanapata support, ile ndio haswa inaitwa parade. Na nimeona Yanga walivyosikia Simba watatoka huko wanapita Jangwani, wakaanza kupiga pia vifusi pale pembeni kwamba hawa jamaa wasifike, lakini hawataweza kufanya hivyo kwa sababu jeshi la polisi lishafika mapema, wanasafisha kwa sababu wanajua ile ni barabara ambayo inatumika kwa ajili ya shughuli za kijamii, shughuli za kiuchumi. Kwa uwezi ninyi kina nani mwazuie Simba wasifike. Na by the way, paredi la Simba kama la Arsenal tu.
Ndio.
Unakumbuka Arsenal walivyopiga paredi lao?
Nakumbuka vizuri sana. Nakumbuka.
Walivyojaza London ile, walivyofurika vile, dunia hadi ikashtuka kwamba hawa sasa ndo mabingwa Arsenal.
Nakumbuka. Friji, hapo hapo kuna watu wanajiuliza kwamba ama wanasema hii yote kujaza ama kufurika kwa kule kwa si mashabiki wa Simba ni kutokana wamesubiri kwa muda mrefu, ndio maana wamefurika hivyo. Yanga washazoea.
Sio hivyo, Simba sio mara yao ya kwanza. Alafu ndio timu wavumilivu sana. Simba anakosa ubingwa mara tano mfululizo, bado mashabiki wanajaza viwanja, wanaenda uwanjani. Simba anakosa mataji, bado mashabiki wao wako pamoja na timu yao. Yaani Simba mtandaoni ndio timu ambayo inasumbua sana. Leo hii wepo si jambo lolote la Simba, utaona watu wanavyokuja. Mimi kiufupi nasema na narudia tena, Simba ndio inaongoza mitandaoni. Mashabiki wake wako very active, mashabiki wake wana support, wako very supportive na mashabiki wao hawakati tamaa. Sasa imagine Yanga wakikosa ubingwa mfano. Kama leo tu, yani wanataka kuweka vifusi ili Simba asipite, yaani hawataki kukerwa na wao wamefanya hizo mara tano.
Ndio.
Lakini Simba hajali. Simba anaona tu kawaida, vitu vya kawaida washafanya sana. Sasa leo ameonyeshwa paredi inavyotakiwa kuwa. Nilikuwa naona wachambuzi wa shamba shamba tu wanaongea ujinga eti oh, paredi inatakiwa tu la NBC Premier League, paredi sio la CRDB. Puuzi wewe, kalime. Huwezi kuchambua wewe. Yaani unakaa kimapenzi mapenzi mpaka unasahau kwamba Simba na Yanga kwenye nchi hii ndio wenye mpira wao. Yaani Simba anaweza akafurahia tu goli la Chama, akasema mimi nafanyia paredi goli la Chama. Sio lazima achukue, sio lazima achukue ubingwa au sio lazima achukue achukue nini taji la nani la CRDB.
La CRDB.
Simba angesema tu basi haya, nyie simeamua. Basi kwanza waonyeshe kwanza, wakawapiga kwanza goli la Chama likawekwa pale Msimbazi pale.
Ndio. Ndio.
Jana wanafika pale Djigui Diarra anapofungwa ile acrobatic kwanza akafunika kichwa, Yesu wangu. Nini tena hiki? Nilishasahau, nilishaanza kusahau sahau. Wameniwekea tena hii. Oh yeah. Wanapita pale watu wanashangaa, hey, Chama anapiga acrobatic Msimbazi. Kwanza walianza kupigiwa comeback tangu jana. Ilikuwa trailer tu. Yaani wao wameenda na kelele kelele zao, alafu wakutana pale na Acrobatic la Chama, puskas ya Chama pale. Kwanza watu wana blow mapigo, wanaonyesha jagi jagi lao pale, vitu ambavyo vishapitwa na wakati, wanaondoka zao. Sasa leo wameonyeshwa parade, watu wametoka airport, wale pale Jangwani, mafuriko kweli kweli, wametapika kweli kweli. Yaani oya Simba Sport wanajua bwana. Yaani katika masuala mazima ya parade Simba waacheni tu. Wale jamaa wana sayari yao, na hapo lazima umpongeze Semaji. Semaji ana mvuto, amehakikisha mashabiki wa Simba wanakuwa wana organize, wana mobilize timu yao. Yaani wanakuwa very supportive popote pale wapo. So parade ya Simba ni baba lao. Simba nikisema Simba ni lidude likubwa, watu waelewe. Hii ndio maana halisi ya Simba, lidude likubwa when it is come kwenye masuala mazima ya nini? Ya parade, lakini pia katika masuala yao ya kuipenda timu yao. Wengine wanaiga tu, wanajifunza jifunza.
Mimi hapo hapo bwana, tukiwa bado tunachagiza na paredi, lakini kuna kitu kimoja bwana FRIJIBOVU kimejitokeza baada ya mnyama kushinda ule ubingwa wa CRDB, akaposti picha katika mitandao yake ya kijamii bwana, akiandika Simba Champions. Unaona, watu wakasema hafai Simba kuwa champions, Simba ni winner. Hapo bwana, kwanza tuguse hapo kidogo, kuna utofauti gani ya winners and champions?
Kuna Champions manake ni mshindi wa jumla wa michuano ya ligi ya kandanda. Ukisikia Champions ni mshindi au bingwa aliochukua ubingwa wa ligi, kwa maana kama NBC kwetu, lakini pia Champions umechukua labda EPL, huyo ni champion. Champion umechukua labda La Liga, champion umechukua labda Bundes, ligi ya Bundes, umechukua labda Serie A, Ligue 1, huyo ndio champion. Mfano PSG, Arsenal, nani. Hao wamechukua ligi kuu ya nchi zao.
Ligi za nchi zao.
Ukisikia makombe kama CRDB, hizi ni kombe la shirikisho la FA ambayo sasa hii huwa wanaitwa washindi wa CRDB Federation Cup. Huwezi ukamuita champions. So hata Simba wao walikosea, ina maana kuposti vile, nafikiri walighafilika, lakini baadaye uliona kwenye mabasi yao walibrand wakasema winners, washindi wa CRDB Federation. So inatokea. Kwani mara ngapi Yanga wamekosea? Unajua huu ni utani wa jadi eh? Simba na Yanga wanataniana sana. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba wao wakaona ngoja tuwapigie hapa hapa, lakini hata wao huwa wanakosea. Ni vitu tu typing na vitu kama hivyo, lakini pia mawazo inawezekana labda kuna mtu alikuwa ameshajiandaa kuchukua hata ubingwa wa ligi akasema aya hii ya ligi ndo aipachike pale, lakini baadaye akaona kwamba maneno yale aliyoweka sio sawa sawa, ameweka winners. So nafikiri hiyo sio story kubwa sana. Winners ni mshindi wa kombe fulani la shirikisho, lakini champions ni wa ligi za ndani ambazo huyo ndo atashiriki ligi ya mabingwa barani Afrika.
Hapo hapo FRIJIBOVU, wewe ushajiandaa kwa ajili ya kwenda kukamilisha paredi pale Coco Beach?
Naenda na hapo unavyoniona ni nyinyi tu mmeniwahi, nakimbia zangu Coco Beach kula miogo pale kwa Aslay, lakini na paredi la Simba lazima na mimi nikalishuhudie. Unajua Simba ndio timu ambayo imecheza mpira mkubwa sana na ndio timu bora sana msimu huu, wachezaji wenye quality kina Anicet Oura, kina Libasi, kina nani. Hata Yanga wanajua hilo kwamba Simba ndio walikuwa na timu bora sana. Sasa naenda na mimi walau kukamilisha hiyo parade, kwa sababu nilikuwa kanisani hapa kwa Bulldozer leo, ilikuwa kuna kongamano kubwa, nilikosa nafasi ya kukimbia. So sasa hivi nakimbia naenda huko.
Bwana, miongoni mwa vitu ambavyo vinaipamba paredi hii ya Simba ikiwemo na burudani bwana za music, burudani mbalimbali. Kwa upande wako wewe, nyimbo gani ya Simba ambayo itakukosha leo ukisikia pale kwenye paredi?
Mnyama tu ile Alikiba ya King Kiba, kwa sababu ndo wimbo ambao haujataja jina la mchezaji wala jina la kiongozi yoyote, ndo wimbo ambao utaishi muda mrefu.
Mnyama ya
Kwa hiyo ukipigwa sio leo toka zamani, mnyama hana mpinzani wa vikombe vingi, mnyama leo hiyo.
wacha wewe. Shukrani sana.
Asante sana.